Wajibu wa sisi kama Tanzania ambao tumepewa heshima hiyo ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatafuta gharama za kuwahosti wenzetu kwa maana ya chakula, malazi pamoja na masuala yote ya operation na usafiri yanatakiwa kuwa juu yetu. Wao tumewapa tu ile hali ya kutafuta nauli kwa maana ya kufika hapa, na kwa kweli wana haso kweli kweli, na ndio maana nasema kwamba Tanzania imeonekana ni moja ya nchi chache za Afrika ambazo zinajali sana mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kulinda haki za watu wenye ulemavu, na hasa katika kipengele cha michezo ambacho kinasema kwamba ni haki ya mtu mwenye ulemavu kushiriki michezo. Sasa maandalizi yetu bado haijakamilika inavyotakiwa na bado tunahitaji sana wadau wajitokeze katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Na Nasibu, ndugu yangu Mpenja, ndugu yangu Mila Dayo, Michuzi, sio Global Publishers, Soka Online, Kitenge, Maulidi, nimeona wapo hapa wote, tuone namna ya kusupport, sio Clouds na media zingine, na wenyewe naamini watakuja kutusaidia kuweza kuona namna gani ndugu zetu tunashika mkono ili mashindano yakianza tarehe 25 wawe vizuri, na wadau wengine kibao wanaruhusiwa kuja kuwasupport ama bwana, si ndio?
Tuwe vizuri kabisa.
Nafikiri mwenyekiti Sarungi atawaelekeza namna ya kukutana naye, yeye ndo rais huyu, na kila kitu kama ni msaada ni yeye ndo akupokea, au vipi basi?
Yes.
Yeah.